Na sisi kama viongozi wa Pwani tumeangalia sana wale walioteuliwa kwa makatibu ma PS, na Kenya nzima tuko kwa Pwani ni wanne tu ambao wako kama makatibu. Tumesema kama vuguvugu, kama viongozi wa Pwani wanapofanya mabadiliko hayo, Rais William Ruto na baba, tunasema kwamba Pwani inastahili kwa uchache sana makatibu sita. Tukipewa chini ya sita, basi itakuwa si sawa, itakuwa bado kuna ile hali ya kwamba Pwani inazidi kubakishwa nyuma. So tunasema kwamba Pwani ipewe makatibu sita.
Tuache masuala ya ukabila. Ni vyema kwa sababu tuko katika serikali ya broad based, sisi kama wapwani kupewa nafasi ya mwenyekiti wa budget katika bunge la kitaifa, kwa sababu moja ambayo mimi kama mwanamke imekuwa ikinihuzunisha sana, uchumi wa Kenya unaimarishwa na fedha nyingi ambazo zinatoka katika bandari yetu ya Pwani. Kwa nini iwe katika kamati zote watu wanazungumzia jamii mbili peke yake?
Hili ni jambo ambalo sisi wa Pwani tunaendelea kuunga serikali, lakini inafika wakati tunaona kwamba hatupatiwi usawa.
Lakini tunataka rais pia akikuja ajue barabara zote za Pwani vile ametaja huko Northeastern.